Serikali kupitia Wizara ya Kilimo inaendelea na jitihada za kuhakikisha mali za chama kikuu cha ushirika cha NCU 1984 zinaachiliwa ili chama hicho kianze utekelezaji wa kuhudumia vyama vya msingi vya ushirika AMCOS.
Lakini CRDB imeshikilia mali za Nyanza zenye thamani ya bilioni 50. Sasa hivi kama serikali tunafanya jitihada kutumia Tanzania Agricultural Development Bank ama kunegotiate na TADB na CRDB waweze ku unlock asset walizozishikilia za Nyanza ili Nyanza ianze kufanya shughuli zake.
Pia naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe ametumia fursa hiyo kukemea vitendo viovu vilivyotumiwa na viongozi wa AMCOS msimu uliopita na kutangaza utaratibu mzima utakaotumika kulipa fedha za wakulima wa pamba.
Mwaka huu lazima walipiwe benki. Hawa viongozi wa AMCOS wamekula hela za wakulima baadhi ya maeneo, na tuwe wa kweli, wamekula fedha za wakulima na tunazo kesi nyingi kwenye AMCOS.
Mkurugenzi wa fedha wa bodi ya pamba Gabriel Mwalo aliyemwakilisha mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo amewataka wakulima kuwa na imani na serikali kwa kuwa tayari changamoto zilizotokea msimu uliopita imechukua hatua kwa viongozi waliochota fedha hizo.
Serikali ni kuhakikisha wale wakulima ambao hela yao haikufika imeishia kwenye viongozi wa AMCOS wanalipa, lakini tulikuwa tunajitahidi katika changamoto tulizozipata kuhakikisha wakulima ndio ilikuwa kipaumbele cha kwanza.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Sengerema Dr. Emmanuel Kipole aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuwa pesa zote zilizokusanywa msimu uliopita za pembejeo za kilimo zilizosambazwa na bodi ya pamba zilipaswa kuingizwa kwenye akaunti ya bodi hiyo.
Pesa zote zilizokusanywa za pembejeo ya msimu uliopita ambazo zilisambazwa na bodi, walikusanya AMCOS, zilipaswa kurudishwa kwenye akaunti ya bodi. Kwa hiyo alitoka maelekezo kwamba AMCOS zote walizotumia hizo pesa wazirejeshe.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.